Na hii ni Mnyalu TV. Ommy Dimpoz ameposti na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya story na tetesi nyingi zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa kusema Ommy bwana kazinguana na GSM, na kwenye ofisi ambayo alimpangia amefukuzwa, na fingerprint ambayo ilikuwa imewekwa mlangoni imeondolewa pia, lakini wafanyakazi ambao aliwaajiri Ommy Dimpoz kwenye ofisi yake hawapo tena, yani hawafanyi kazi, kila mmoja kapita na njia yake. Na by the way, story zimeanza kusambaa usiku wa jana. Sosi ni Juma Lokole, alianza kuposti video kwenye peji yake ya Instagram na kusema maneno hayo kwamba Ommy amezinguana na GSM na amefukuzwa. So sasa hivi Ommy hana tena ofisi na hayupo karibu tena na GSM. So baada ya maneno yote ambayo yalianzia jana usiku na story imeamkia leo asubuhi imekuwa kubwa, Ommy kaja kuposti muda mchache uliopita na kwenye sema caption amekuja kuandika, sasa itakuwaje na mtaani kulivyo kugumu, kuimba kwenyewe nimesahau vesi, yani umri huu wa kwenda VETA kweli. So hiko ni kitu ambacho amekiandika Ommy, na ukiangalia kwa style ya caption ambayo ameandika ni kama utani ambao ameufanya. So haieleweki kama ile jambo lipo serious au Juma alikuwa analeta utani tu, lakini Juma amekuwa akiongea vitu vingi ambavyo vinakuwa vina ukweli ndani yake. Unajua ni paparazzi Juma. So ni kitu ambacho inaonekana alikipata au kuna mtu ambaye alimwambia. Na by the way, Ommy haonekani kuwa disappointed na hizo story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. By the way, baada ya kuposti hiyo video na caption, nimeona comments za watu wa karibu ambao wamekuja kuweka comment zao. Nimeona Juma mwenyewe amekuja kuacha comment yake hapa. Billnass kamwandikia, njoo tuuze makavu ya simu huku Ganji mlima, kwa kuwa hana tena kazi na hana ofisi. Baadaye Juma akaja comment na yeye kaandika, ushakuwa tajiri, komaa tu kaka yangu. Wopa kamwandikia, tukutane VETA, nipo pale. Mwingine kamwandikia, ila Ommy, kwa hiyo tajiri kakutumia kwa kweli. Da, ishakuwa noma sasa. Mwingine kaandika, njoo Kariakoo uwe winga. Nenda VETA tu ukajifunze na wewe kubadili fingerprint, si wanasema umebadilishiwa au vipi bwana? So ni comment za baadhi ya watu ambao kama wameweka utani huku wakijibu kuhusiana na kitu ambacho amekizungumzia Juma Lokole, na kuwekea video kwa ufupi ya Juma umsikie namna ambavyo alizungumza usiku wa jana kuhusiana na hiyo issue. Then utakuja kuniwekea mtazamo wako hapo kwenye sema comments. Nikumbushe tu kusubscribe.
Kaandika, kaka Juma, mambo vipi? Msanii wenu kama ni Xiaomi hapa, msanii wenu kagombana na tajiri, kagombana na tajiri yake yule anayesimamia timu ya mpira Mwarabu yule, kagombana naye na juzi, si juzi kaandika, na juzi kafukuzwa Salamanda, yani na password fingerprint zimebadilishwa ofisini kwake, hatakiwi yeye mpaka wafanyakazi wake aliowaajiri.
Na hii ni Mnyalu TV.